Kama si Mungu ambaye alikuwa pamoja nawe, ungekuwa hapa leo au ungekuwa? Lakini ona vile ambavyo 2019 Mungu alikubeba. Ona vile ambavyo miaka imepita, Mungu amekuwa pamoja nawe. Na anatukumbusha leo hii, wana Galilaya, wana ligi ya washindi wa Kenya, mimi ambaye nilikuwa pamoja na wewe 2019, 2020 nitakuwa pamoja nawe. Sitakupungukia na sitakuacha. Kamata hilo neno. Mwenyezi Mungu hatakupungukia na hatakuacha. Kwa hivyo ondoa wasiwasi. Sijui Januari hata tunapoikamilisha labda wewe unashangilia unasema, "Hey, wacha hiyo Januari ishe na iende." Unajua, wacha hiyo Januari ishe na iende. Imenionyesha maneno mimi, imenionyesha. Usikuwe discouraged na mambo yale. Usianze sasa kusema, "Oh, sasa itakuwa vipi? Oh, hapana. Hapana. Yule Mungu ambaye alikubeba 2019 anaahidi ya kwamba hata 2020 atakuwa pamoja nawe, kama vile ambavyo aliambia Joshua, vile ambavyo nilikuwa na mtumishi wangu Musa, nitakuwa nawe. Ya, hakuna mtu ambaye atasimama mbele yako na kukusumbua. Wewe si uliona 2019 hata wale ambao walijaribu kukusumbua. Wewe uliona vile Mungu alitenda, uliona vile Mungu alipigana vita, uliona vile Mungu alisimama na wewe. Kwa hivyo hata 2020 nataka uweze kujua na zaidi ya kwamba hakuna atakayesimama mbele yako. Kama walishindwa 2019, kwa nini watoboe 2020? Haitawezekana, kwa sababu ni Mungu anayepigana vita kama vile ambavyo alipigana vita vya Musa. Lakini akaambia Joshua, ili haya yaweze kutendeka, na wewe Joshua uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa.